Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Ibilisi alilaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akatolewa katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, akaletwa katika ulimwengu huu hali ya kuwa ana laana. Na kesho siku ya Kiyama, Ibilisi ndiye atakayeshika bendera ya kuongoza wale watakaoingia katika moto wa Jahannam. Allah atuepushe na watu hao. Katika mambo yaliyomponza Ibilisi akafikia katika hali hiyo ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kibri. Kibri, Ibilisi alitakabbar, akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amsujudie mwanadamu na akapinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ibilisi, jambo la pili, aliponzwa na husda. Alimuhusudu mwanadamu, akaona vipi huyu mwanadamu apewe nafasi ya kuwa yeye ndio mfalme wa kuiongoza dunia. Lakini sifa hizi za Ibilisi wakati mwingine wanadamu tunazibeba. Wako wanadamu ambao wamejivalisha vazi la kibri. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waswali, hawaswali; wafunge, hawafungi; waache maasia, hawaachi. Ndivyo alivyoamrishwa Ibilisi na akakataa kutekeleza amri ya Allah. Na ndivyo ambavyo tunaweza kuwa mimi na wewe tumeamrishwa na Allah na tukaacha kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika sisi kuna ambao tunawadharau wenzetu tukajiona sisi ndio bora kwa pesa zetu, kwa rangi zetu, kwa kabila zetu, kwa chochote chetu, kama ambavyo Ibilisi alimdharau mwanadamu akajiona yeye ni bora kwa kuwa yeye ameumbwa kwa moto na mwanadamu ameumbwa kwa mchanga. Katika hadithi ndefu ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii alikuwa akieleza madhara ya kibri. Mwisho wa hadithi hii aliulizwa na mwenye kuuliza, nini maana ya kibri? Walitaka kujua hawa maswahaba, mtu anapoambiwa huyu ni kibri amefanya nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, alkibru batarul haq, kibri ni mtu kuikataa haki, wa khamtu nnas, na kuwadharau watu. Ukiwa na sifa hizo mbili, wewe ni kibri. Tunatakiwa tujipime mimi na wewe, je, hatupo katika sifa ya kibri? Kukataa haki ni kupewa amri za Allah subhanahu wa ta'ala ukaacha kuzitekeleza, kupewa makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaacha kujiepusha nayo. Huko ndio kukataa haki, na hicho ndio kibri. Kuwadharau watu ni kujiona wewe kuwa bora. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kibri, tusiwe wenye kuzikataa amri za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa ni haki juu yetu, na wala tusiwe wenye kuwadharau wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.